Mistake walioifanya Simba kuwatoa mastriker wawili kwa wakati mmoja ambao na ndio walikuwa tegemeo, kwa mfano Beleke na Firi. Firi msimu kabla huu kabla hajatoka uliofuatilia kwa nyuma yake ndo alikuwa mfungaji mkuu wa Simba. Alafu Beleke pia alikuwa ndo tunamtegemea. Sasa umeenda kuwaondoa watu wawili, kwa kila mtu anaishangilia Prison, anaisifia. Kwa nini usisifie Prison kwamba ana uwezo wa kumfunga Simba kabla ya mechi? Kwa hiyo mpira ubingwa bado uko wazi. Ubingwa bado uko wazi, Simba, Azam na Yanga. Chochote kinawezekana. Chochote kinawezekana. Simba ana chance kubwa kama vile alivyofika hapa, alivyowatoa kina Wydad. Anaweza kumtoa mtu yote katika hao watatu ambao watapanga nao group moja.
Karibu ndani ya Value of Sports, ni sehemu pekee ambapo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zilizo zenye utondoti kabisa, uchambuzi wenye kina wa ndani kabisa. Na hapa niko na kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, Talib Hilal. Kama ukuwahi kumuona kumfahamu, basi ndo huyu hapa ambaye niko naye. Ana historia kubwa sana, historia ambayo haiwezi kufutika kwenye masikio ya watu, ambao utaendelea kuizungumzia miaka yote, ni kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kushiriki kuondoa timu tetezi kutoka pale nchini Misri kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa, kipindi hicho kifahamika kama klabu bingwa barani Afrika. Hapa naizungumzia Zamalek ya nchini Misri. Niko naye hapa kuweza kuzungumza kuhusiana na mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa sana ni kwa sababu ya timu yake Simba inashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia ndani ya ligi naenda kuzungumza maneno kadha wa kadha. Heshima yako.
Asante sana. Nashukuru.
Pole, pole na kazi.
Nashukuru sana.
Ndio.
Awe kitu cha kwanza, asalamu alaikum watu wote wanaofuatilia programu hii.
Ndio.
Nashukuru kama alivyosema hapa ndugu yangu, historia yangu inajulikana kwamba nilikuwa mchezaji wa Simba katika kikosi ambacho tuliwafunga Al Ahly Mwanza 1985 ikiwa
National Ahly ya Misri.
ya Misri. Tuliwafunga Mwanza alafu 2-1 na wakatufunga kule kwao 2-0. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni history kwa sababu ndo mara ya kwanza timu ya Tanzania tunawafunga wa Misri. Alafu mara ya pili ikawa 2003 tulipomfunga Zamalek ambaye alikuwa bingwa wa Champions League.
Klabu bingwa. Yes.
Tulimfunga Dar es Salaam goli 1 na tukaenda Egypt akatufunga goli 1 tukawatoa kwa penalty. Kwa hiyo hizo historia mbili na mimi binafsi mwenyewe nazifurahia kwa sababu ni kumbukumbu nzuri kwangu na kwa wapenda mpira wa Tanzania, kwa sababu naweza nikasema sababu ya Benjamin Mkapa kujengwa ni naweza kuwa ni mimi, lakini pia ni Simba. Siwezi kusema mimi peke yangu kwa sababu sikucheza mimi peke yangu.
Wakati kocha kipindi hicho, kocha mkuu wa Simba alikuwa ni Agrey Sianga.
Sianga, tulishirikiana naye tukaweza kumtoa Zamalek. Sasa timu iliporudi ile watu furaha na mapokezi yaliyopatikana ya poti, na nafikiri mheshimiwa marehemu Rais Mkapa alikuwa anasafiri, kuona ule umati akashangaa na akauliza kuwa hao watu wote ni nani, wanafanya nini? Ndo akaambiwa kwamba hao bana ni Simba wametoka Egypt wamemfunga Zamalek.
Akastuka akajua labda maandamano.
Basi akasema kumbe Watanzania wanapenda mpira, kwa hiyo akaweka ahadi kwamba kabla hajamaliza kipindi chake ata make sure tuna uwanja wa kisasa, na tunashukuru kweli alitimiza ahadi yake.
Muda wake.
Kwa hiyo hiyo pia ni history kwa klabu ya Simba kwamba ndo chanzo cha uwanja wa Benjamin Mkapa.
Okay. Kocha, kikubwa pia ambayo nimekuja kuzungumza na wewe ni kwa sababu unaijua Simba, unajua soka la Tanzania. Simba ameingia hatua ya robo fainali.
Ndio.
Ni wakati ambapo Simba sasa, kwa sababu mara nyingi wanaishiaga hapa hapa kwenye robo mpaka wanaitwa mwaka robo mwaka robo. Namna gani ambavyo Simba wanaweza wakavuka sasa kutoka hapa walipo kaingia angalau wakavunja rekodi zao wenyewe wakaingia nusu fainali, kwa sababu tumeona timu ambazo zimeingia ambazo lazima kacheze nazo ni timu ngumu.
Ndio.
Ukiangalia Mamelodi Sundowns, ukiangalia kuna National Ahly, kuna ukiangalia kuna Petro de Luanda, Na ASEC Mimosas ambao hawezi kucheza nao kwa sababu walikuwa kwenye kundi lao.
Al Ahly, Petro ya Rwanda. Hawezi kucheza. Ndio.
Pengine sasa kutokana na Simba ambao unavyoiona, hata ukiangalia pia kuhusiana na mwenendo wa ligi jinsi ulivyo, inatakiwa ikacheza na timu gani angalau inaweza kaondoka kwenye hii robo ambayo imezoeleka kwake?
Kuna kitu kimoja ni kwamba Simba akishaingia hatua kama hii, nafikiri mara ya tano kama sikosei, ya nne ya tano. Kwa hiyo wana uzoefu, wanafika mpaka hatua kama hii, na wao nafikiri katika malengo yao moja wao ni kwamba at least wavuke hatua hii kwenda nusu fainali. Kwa hiyo na imani wamejipanga vizuri ku make sure kwamba malengo yao wanataka kuyafikia, kwa sababu mara nne zote wamekuwa mnafeli wakifika saa hatua kama hii. Ukifika hatua kama hii ni kwamba wewe kama wale wengine ni timu kubwa. Hivi kwa sababu umetokea wa pili kwenye group haimaanishi kwamba aliyokuwa wa kwanza ni bora kuliko wewe. Kuna mwaka fulani Simba aliongoza group, Al Ahly akawa wa pili.
Nadhani ni 21, 20.
Unaona, Simba alikuwa wa kwanza, Al Ahly wa pili, lakini hakutoboa kwenda nusu finali. Kwa hiyo kwangu mimi timu zote nane ambazo zimequalify quarter final zote mimi nazipa chance moja, kwa sababu kila mtu acheze karata yake nyumbani kwake.
Lakini Simba akikutana na Mamelodi Sundowns, unaonaje jinsi ambavyo itakuwa urahisi na ugumu kwa Simba kutoboa hapo kuingia kwenye hatua nyingine?
Tuondoe ile naweza kusema kasumba kwamba tunasikiliza Mamelodi kwa sababu jina kubwa. Kumbuka kwamba Simba kamtoa Wydad kwenye grupu letu ambaye ndio namba 2 alikuwa katika Afrika nafikiri mwaka uliopita.
Ambaye pia ni kubwa.
Sasa hebu niambie ukubwa wa Wydad, unaona Simba kamtoa vipi, ashindwe kumtoa huyu Santos nafikiri. Kwa
Mamelodi Sundowns.
hiyo tusianze kuogopa kabla ya mchezo, kwa sababu mpira unachezwa dakika 90 kwenye uwanja. Haya maneno ya nje tuyaache, kwa sababu kila mtu atasema kwa anavyojua yeye hisia yake, lakini ukija kwenye uasilia chochote kinawezekana, chochote kinawezekana. Simba ana chance kubwa kama vile alivyofika hapa, alivyowatoa kina Wydad, anaweza kumtoa mtu yote katika hao watatu ambao watapanga nao group moja.
Lakini katika watatu unafikiri ni mchezaji yupi ambaye timu gani ambayo ukiiona nasema hii Simba ina angalau na asilimia nyingi za kuweza kutoka hapa na kuingia nusu fainali?
Muhimu. Mimi kwangu kama kocha na uzoefu wangu, mimi mtu yote ambaye atapangwa na Simba na imani Simba anaweza kupita, kwa sababu Simba kwenye mashindano ya kimataifa, ingawa kwenye ligi saa nyingine anasuasua na kucheza vizuri mara na hivi, tuyaache matokeo ya kwenye ligi, lakini uzuri wa Simba wakifika kwenye mashindano kama haya Champions League wanakuwa wako serious zaidi sana na wanajitahidi sana kutumia advantage ya uwanja wa nyumbani, na imani kwamba baada ya draw tutajua anacheza na nani mechi ya kwanza hapa nyumbani, na kocha wanaye kocha ambaye ana historia nzuri katika mashindano haya ya Afrika, na imani anaweza akatayarisha kikosi kizuri na akaplani vizuri gemu zake hizi mbili na kuweza kuvuka.
Na kocha ambao unamzungumzia katoka karudi nyumbani kwao Algeria. Kwa kipindi hiki ambapo cho Simba ametoka sasa kuadhibiwa goli 2-1 pale Jamhuri Morogoro na Tanzania Prison. Kocha hayupo kwenye kikosi na timu imetoka kuadhibiwa, unaiona wapi Simba hasa katika michezo inayofuata?
Unajua sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja, kwa sababu tuna ile kitu kikitokea basi watu wanakichukulia kwenye mwelekeo tofauti. Mimi kama kocha nakuwa na benchi langu la ufundi, na ukitizama 70% kazi inafanywa na wale wasaidizi wangu, unafahamu. Kwa hiyo kocha ameshawapa program wasaidizi wake kwa kipindi yeye ambacho anajua atakuwa hayupo. Kwa hiyo wale wasaidizi wake ndio wataifanya hiyo kazi. Ni kama vile hata angekuwepo hapa, ile ile program wale wasaidizi wangeifanya, awepo asiwepo. Kwa hiyo yeye na imani kwa professional ambao waliokuwa nao au professional ways ambao makocha tunafanya, kaishaweka program na makocha msaidizi, fitness coach, goalkeeper coach, kila mtu anajua anatakiwa kufanya nini, Mpaka kocha atakaporudi ataikuta timu ipo katika hali ambayo ye mwenyewe alikuwa ameitarajia.
Tumeona baadhi ya wachezaji ambao wameingia wameshindwa kuonyesha jinsi ya kuisaidia Simba. Hasa kwenye nusu fainali ambayo tunaizungumzia ni moja kati ya ugumu ambao tunauona. Wameshindwa kujitanabaisha mbele, yani mbele ya wapinzani wao, hasa kuzifumania nyavu, na waliondoa wachezaji ambao walikuwepo mara ya kwanza. Wamekuja hawa wachezaji kama Jobe, Pa Omar Jobe, lakini pia amekuja Freddy Michael ndani ya Simba. Unawaona kabisa kweli wataenda kuwavusha kwenye hatua ya fainali kutengeneza historia nyingine.
Unajua time wamekuja time ndogo, wamekuja tu moja kwa moja wanaingia kwenye mashindano. Unajua mchezaji anapokuja kwenye timu mpaka adapt na wachezaji wenzake na system ya timu inachukua muda kidogo. Kwa hiyo tusiwahukumu kwa mechi hizo walizocheza, sababu unaweza ukamhukumu sasa hivi, lakini kadiri anavyokaa, anavyocheza na timu, anavyozoeana na wachezaji, akaja kuwa mchezaji mzuri, mfungaji mzuri. Umeona? Kwa hiyo kwa kipindi hichi kifupi tuwape time na imani kwamba wanaweza kuisaidia timu, ingawa waliwatoa labda mistake walioifanya Simba kuwatoa mastriker wawili kwa wakati mmoja ambao na ndio walikuwa tegemeo, kwa mfano Beleke na Phiri. Phiri msimu kabla hajatoka uliofuatilia kwa nyuma yake ndio alikuwa mfungaji mkuu wa Simba. Alafu Beleke pia alikuwa ndo tunamtegemea. Sasa umeenda kuwaondoa watu wawili kwa mara moja, alafu kaleta watu wapya kwa mara moja. Kwa hiyo hapa kidogo kuna changamoto. Nafikiri mimi kwa muono wangu, sijui wenzangu upande wao walikuwa na muono gani, lakini kwangu mimi nafikiri wasinge waondoa wote wawili kwa wakati mmoja. At least wangemuondoa mmoja wakamwacha mmoja, kwa sababu ukimwacha Beleke au ukamwacha Phiri anakuwa kaishazoea timu, kaishazoea kwa mfano kwenye ligi ya ndani, kisha uzoea mpira wetu Tanzania, ligi yetu.
Wachezaji wenzie, mikimbio.
Sasa itachukua muda, itachukua time, kwa sababu hao wawili waliokuja watachukua muda, kwa sababu wanakuja mpaka kuadapt ligi inakuwa tena imeshaisha. Alafu tena watu wataanza kusema oh, hawa wachezaji gani tumeletewa, hawafungi. No, hapo ndo kunakuwa na tatizo ukichukua mchezaji kwenye break season pale katikati ya dirisha dogo lile, hapo ndo kunakuwa na tatizo. Mimi upande wangu nahisi wangeendelea na wale wale wawili, labda wakaongeza mmoja kati ya hao mastriker wawili.
Unaiona ni Simba ambayo itaenda kuchukua ubingwa kwa michezo iliyocheza na Yanga mpaka dakika hii ikizidiwa pointi 7. Lakini mwenendo wa kupoteza hizi mechi zaidi ya mechi mbili sasa hivi wamepoteza na suluhu kadhaa. Unaona kabisa Simba inaweza kwenda kuchukua ubingwa.
Ubingwa bado uko wazi. Ubingwa bado uko wazi, Simba, Azam na Yanga. Huwezi kutoa decision sasa hivi wakati ligi inaendelea. Huwezi kujua mechi zinazokuja, wale wapinzani wake nao pia wana mechi. Utegemee kwamba usio na 100% mimi mechi sita nitashinda zote. Okay? Anything kinaweza kutokea. Iliyotokea juzi, bahati mbaya mistake za mabeki ndo zimeikost Simba kufungwa mechi ya juzi. Alafu pia ratiba pia ilikuwa imewabana sana, umeona? Walitoka kucheza nafikiri mechi na ya kimataifa, alafu unakuja unaenda hujapata time ya kupumzika, unacheza ligi kesho tena nafikiri wanacheza ligi.
Galaxy Januari.
Yaani tizama, unacheza mechi, unasafiri kwa basi kwenda Morogoro, unatoka Morogoro unasafiri kwa basi kwenda Tanga, sio kama utaenda kwa ndege. Kwa hiyo recovery inakuwa hakuna time nzuri, wanakuwa na muda mchache sana, mchezaji hapati ule muda unaotakiwa kurecover. Lakini ligi bado iko open kwa timu ambazo ziko juu, sababu Simba ana mechi na Yanga, ana mechi na Azam. Azam nafikiri ana mechi na Simba na ana mechi na Yanga kama sikosei, round ya pili.
Yes.
Kwa hiyo hizi timu tatu kila mtu atacheza na mwenzake. Sasa pale ndo kuna mahesabu bado mbichi, nafasi ipo na kitu kimoja nataka nikizungumze, Watanzania naomba mnifahamu kitu hicho, especially wachambuzi wenzako, sababu mimi sio mchambuzi.
Ngoma bado mbichi.
Kwa nini hatuzipi heshima timu zingine zinazoshiriki ligi kuu? Kwa sababu wewe unajiona wewe, mimi Simba au mimi Yanga, basi mimi Katika mechi 30 nitashinda zote 30, kitu ambacho kwenye mpira mara nadra sana kutokea ushinde ligi nzima usifungwe hata mechi moja.
Kwa hiyo ungesema kwamba kwa nini tusipe heshima Tanzania Prison
Sio Tanzania, sio Prison, timu yoyote ambayo inacheza kwenye ligi mpe heshima yake, kwa sababu wale wamekuja kwenye ligi nao pia wana malengo yao, wana preparation zao, umeona, nao ni timu.
au Ihefu? Nayo ni timu.
Wangekuwa hawana malengo au hawana nia ya kucheza wasinge kuja kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sisi always timu ikidraw na Prison, ikidraw na Ihefu, ikidraw sijui na Mtibwa au Kagera, watu wanatukana. Vipi unatukana? Lazima umheshimu na yule, kwa sababu yule naye pia amejiandaa. Kwa hiyo hebu tutoe ule usimba na uyanga akilini kwetu kwamba kila timu inacheza na Simba na Yanga lazima Simba na Yanga ishinde. Umeona? Tizama Europe, mfano mdogo tu Premier League, timu kubwa saa nyingine na lose na timu ambayo iko chini kwenye table, timu ya mwisho, lakini yote ni watu wana
Pale pia unakuta Manchester City anapigwa na timu ndogo kabisa.
ndogo. Kwa sababu nini? Mpira ndio unavyokwenda. Kwa hiyo lazima tuheshimiane sisi kama timu, tuziheshimu timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu, na especially nyie wachambuzi, watangazaji, waandishi, mwe mnazipa heshima zao zile, kwa sababu tatizo la kuja kabla ya mechi, wewe unakuwa umeshajua kwamba ile jamaa anafungwa, unamwandarate. Sasa imetokea kama juzi, baada ya mechi Simba kufungwa, kila mtu anaishangilia Prison, anaisifia. Kwa nini usisifie Prison kwamba ana uwezo wa kumfunga Simba kabla ya mechi? Kwa hiyo mpira wa miguu hautabiriki mpaka baada ya dakika 90.
Kutoka hapo Simba anaenda kukutana na Coastal Union pale Tanga. Wametoka kufungwa. Unaona Simba kuibuka na ushindi kwenye ule mchezo au napo wanaweza kapata shida kutokana na kwamba ametoka kupoteza mchezo, wanaweza kaingia kwa pressure kiasi ambacho kinaweza kawasumbua?
Mechi itakuwa na tension, mechi ya pressure, kwa sababu umepoteza mechi iliyopita na unafikiria ubingwa, kwa sababu anayeongoza ligi amekuzidi point 7. Kwa hiyo ukipoteza tena mechi hii ina maana zitafika 10. Kwa hiyo ukifika 10 unaanza ku lose hope. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa Simba kwa sababu anacheza Tanga kwenye uwanja wa Coastal Union. Lakini na imani kwamba mechi iliyopita wamejifunza, imekuwa fundisho pia kwa Simba kwamba makosa yaliyotokea mechi iliyopita sidhani kama watarudia tena mechi inakuja, na wataingia kwa nia ya ushindi, kwa sababu pointi tatu zinazokuja ni muhimu kwao ikiwa wanataka kugombania ubingwa. Kwa hiyo mechi ni ngumu kwa timu zote mbili, na ukitegemea Coast nafika draw mechi iliyopita, okay, alicheza away akadraw, naye pia imempa nguvu kwamba ana pointi moja hajapoteza. Kwa hiyo ni mechi ngumu, mechi ngumu. Simba sitegemee itakuwa mechi rahisi. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu na lolote linaweza kutokea.
Kwa hiyo tuzungumzie kwamba ubingwa bado uko open, lakini pointi 7 Yanga wako mbele. Ni kwamba sasa tutegemee kwamba kinaweza katokea kwamba Yanga ndio ambao wana ubingwa wa Simba, endapo kama atapoteza ndio atakuwa anampa Simba sasa kwa makosa yao.
Kwa kuzungumza au kwa kuandika unasema Yanga ana chance ya ubingwa, lakini ukija kwenye uasilia ubingwa bado uko open. So Simba kwa Simba, kwa nini hatumtaji Azam? Na sasa hivi ndio iko top of the table. Kwa hiyo mfikirie, hata kama, kwa sababu always tunasema ulichokuwa nacho mkononi ni bora kuliko ambacho unakitegemea utakipata.
Lakini akiwa na michezo mingi zaidi. Maanake ikiishia hapa ndio bingwa.
Unaweza au unaweza ukategemea mimi na viporo vitatu na utapata pointi 9 ukacollect pointi 2. Umeona? Kwa hiyo Azam pia tumheshimie, tumpe heshima yake, anaongoza ligi. Sababu timu zinazocheza hizi ambazo zina viporo huwezi kujua vile timu mechi ambazo viporo utashinda au ushindi.
Unamaliza.
Kwa hiyo mimi nahisi bado hizi timu tatu nini ile ubingwa bado uko wazi kwa hizi timu tatu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Nilikuwa na piga story na kocha Talib Hilal almaarufu kama mtoa timu kutoka Misri ambayo ilikuwa klabu bingwa hapa, namzungumzia Zamalek.
Hiyo ndo kitu ambacho nakikumbuka sana, lakini amechezea timu ya taifa ya Tanzania, amechezea Simba kwa mafanikio makubwa, na mpaka dakika hii bado anafundisha soka la ufukweni, timu ya taifa ya soka la ufukweni. Ndipo ambapo nilikuwa nazungumza naye hapa kuzungumza kujua mambo mengi sana kuhusiana na michezo ambayo inakuja ya Simba, klabu bingwa, lakini kwenye ligi umesikia yote ambayo tumeweza kuwazungumza, na mwisho wa siku utakuwa umepata kitu ambacho ni cha msingi sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao unaichagua Valley of Sports kuwa mtu wa kwanza kufahamu taarifa mbalimbali za michezo. Subscribe basi, lakini pia comment na kulike inakuwa ni jambo jema sana. Nikushukuru sana na niendelee kukaribisha wakati wote. Chao.